Kile ambacho nataka kusema kuhusu mvurutano ambayo tulikuwa nao kati ya wananchi wetu wa Kenya na wananchi wa Tanzania ni kutukumbusha ya kwamba umoja ni undugu. Sisi ni mandugu, Tanzania ni ndugu zetu, na lazima tukumbuke ya kwanza kama nchi ya Kenya. Kwanza ukiangalia mambo ya economy na vile ambavyo tunafanya biashara, ukilinganisha vile tunafanya biashara kama Kenya kwa community ya East Africa na community zile zingine, tunafanya biashara mingi zaidi na nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda at 27%. Hiyo ni biashara ambayo tunafanya mingi sana. Kwa hivyo nataka kuwahisi wenzetu ya kwamba tukumbuke tuko na Watanzania, tuko na wa Uganda ambao wanafanya kazi nchini Kenya, na pia tuko na Wakenya ambao wanafanya kazi katika hizi nchi zingine. Kwa hivyo hata kama tukiwa na mambo ambayo tunaona zinatutenganisha, lazima tukue very careful in terms of vile tunafanya uwasiliano wetu na wenzetu wa Tanzania. Na uwasiliano huo lazima uwe katika njia ya ungwana, kwa sababu tunahitajiana, tunahitaji wenzetu wa Tanzania na Watanzania pia wanatuhitaji. Kwa hivyo tuchunge sana vile ambavyo tunajadiliana na hao, kwa sababu tuangalie repercussions na vitu ambavyo zitakuwa affected kama nchi yetu na nchi yao. Vile nimesema ya kwamba East Africa ni nchi, ni muungano wa East Africa ni wetu sisi wote, na sisi ni mandugu, sisi ni madada, lazima tuishi pamoja, lazima tuone ni hipi ambayo tunaweza fanya ili tulete nchi zetu zote pamoja.
Final one, there's something currently going on. Ndio nikuulize hizi kwa sababu wewe ni kiongozi. Kuna vikao ambavyo vinaendelea vya mswada wa fedha mwaka 2025. At the moment in Mombasa, it's like people are like feeling that something is being forced kwa wao. Maybe you are take on that, na nakumbuka spika alisema kwamba muisome nyinyi kama viongozi so that ukienda kwa ground wananchi wapate kufahamu vilivyo kutoka kwenu pia.
Kile ambacho nataka kusema mimi kama kiongozi na sisi viongozi wote ambao tuko hapa, lengo letu ni kwamba tunataka kutumikia wananchi. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo lolote wananchi wanaona ya kwamba wanataka tuweze kuzungumza, watupatie maoni yao, hatuna shida kusikiza maoni ya wananchi. Hiyo ndio umuhimu wa kile ambacho tunaita public participation. Tunachukua maoni ya wananchi, tunaangalia kulingana na zile policies ambazo ziko, tunaangalia zile sheria ambazo ziko, tuone ni vipi tunaweza fanya ili tuhakikishe ya kwamba kama viongozi tunasaidia Wanakenya, Wanakenya wanatusaidia na tunasaidiana kufanya nchi yetu iwe imara na iwe katika mambo ambayo ni inatufaa sisi wote. Kwa hivyo nataka tu kuambia wananchi msiogope kupatiana advice yenu, maoni yenu, msiogope kupatiana maoni yenu. Tuko tayari kuchukua maoni ya wananchi na tuangalie kana kwamba tunasaidianaje kama nchi kuweka nchi yetu katika upawa ambao uko sawa kabisa kwa sisi wote. Asante.
Mheshimiwa, umesoma hiyo bill kidogo, umeperuse kidogo.